Personne sans référence, un bon matin devient une légende. Na mesana na nga te koyeba na ye. Les courtes prières en public et les résultats sont magnifiques. Sekele na nga kowumela na losambo. Il m'appelait, je le sais. Likabo ezopela kati na nga. Na mituni mpo na nini ezoumela e. Ya koloba eza ebele, mais pas d'occasion pour s'exprimer. Je suis rentré à ses pieds, po aloba lisusu e. Il me dit, cache-toi, bomba na ye. Bisika Jezabel na bato na ye bamoni te. Bomba na ye ici en prière. Alobi, cache-toi, bomba na ye. Dieu prépare toujours les gens qu'il veut exposer. Bomba na ye ici en prière. J'ai vu des géants se lever et des grands héros tomber. Po bapaka misusu babungi nzela. Ils ont vu en moi ta gloire. Ils veulent faire de moi un roi. Po balobi ba vieux prophète basila ngala ye. Il m'appelait, je le sais. Likabo ezopela kati na nga. Na mituni mpo na nini ezoumela ya koloba eza ebele, mais pas d'occasion pour s'exprimer. Je suis rentré à ses pieds, po aloba lisusu e. Il me dit, cache-toi, bomba na ye. Kosimba moto aza na epakoli ya Nzambe te, cache-toi, bomba na ye. Bango mpe bazalaka lokola yo, cache-toi, bomba na ye. Viens apprendre le secret d'un parcours parfait. Bomba na ye en prière. Nakolakisa yo ndenge nini ya kotosa. Bomba na ye. Et si j'ai le secret de la réussite en toutes choses, bomba na ye avant d'être exposé. Bomba na ye. Viens ici et cache-toi, cache-toi. Bomba na ye.
Oh, Jesus. Hallelujah. Amen, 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 amen. Mungu wetu asifiwe, Mungu wetu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali ambayo ananipatia. Par sa grâce tunashimama leo. Namsalimia mwe bote, kila ule mwatafata hii video. Namsalimia katika jina la Yesu Kristo. Namisalimia tena kwa kipindi hiki kizuri ambao tumeanza. Nikizani leo kwa video yangu ya kwanza ya preaching. Kama vile niliongea kama kwenye YouTube yangu nitakuwa na maprogramu mbalimbali. Kutakuwa programu ya mambo ya maisha ya kawaida, kutakuwa mambo ya sante business ambayo niko nafanya, kutakuwa yani vitu mbalimbali, kutakuwa ma interview na batu mbalimbali wenyewe kwa mabitu mbalimbali, ma talent mbalimbali, kila mtu yuko na talent yake. So itakuwa YouTube ya kuleta batu mingi kwenye njia moja, kushare, kupima kupartager Matalent na mavision yenye batu beko nayo. So kutakuwa kuhubiri, kutakuwa kuomba, kutakuwa mambo mingi mingi mbalimbali ya maisha, mambo mbalimbali ma event. So usikuwe na misi kitu. Na YouTube yangu iko ni jina yangu ni Bibish, ni Rehema Bibish, kama tu vile jina yangu ya ku Facebook. So njoo iko tena na ku YouTube juu sikupenda kuconfuse batu sana bale benye nakuwa kanabo ku Facebook. Nilirudishia tu ile ile jina ku Facebook. So Rehema Bibish unaweza nipata ku YouTube pia. Ukipata pale gisi tumeanza. Basi namshukuru Mungu. Mie naitwa kwa jina Mama Rehema. Niko mke wa mtu, nimeolewa na Papa Abbas na niko na watoto. So naishi hapo Australia. Namshukuru Mungu sana kwa neema yenyewe alitupatia. Na ninaingia kukanisa, niko mtumishi, nafanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa ambayo naingia. So namshukuru Mungu kwa hii neema ambayo ananipatia ya kuwa tena mbele yenu katika siku ya leo. Bila kugawia tena, napenda tu tupartage hii neno kidogo mwe na mie kwa ule wote mwatanifata. Na ni neno gani? Ni habari ya 10 vierge, ba bikira 10 njo ambayo nataka tuzungumzie leo. Hii ni habari ya babikira 10. Kama vile unajua bale ba 10 vierge ni mfano ambao Yesu alileta wakati alikuwa anafanya kazi yake hapa duniani. Aliongea wakati alikuwa anaenda mji mbalimbali, Yerusalem, wapi, anahubiri mafasi mbalimbali ndani ya temple, mafasi mbalimbali. Alikuwa mara nyingine anakutana na watu anawaongelea maparabole. Anaongea maparabole kwa sababu wengine ilikuwa vigumu baelewe benye Yesu alikuwa anaongea. So na ile ilikuwa mpango wake mwenyewe alikusudia vile. Alikuwa anajua le pourquoi. Juu ya nini alikuwa anaongeaka mwile mafumbo maparabole. Lakini hapa tena aliongea ku parabole kuhusu ba 10 vierges, babikira 10, ambayo tutaisoma ndani ya kitabu ya Mathayo 25. Mathayo 25, tutaanza pale ku verse 1. Tutaanza ku verset 1, Matthieu 25 verset 1. Njo muko ile habari ya ba 10 vierges. Na ndani ya bale ba 10 vierges muko amo, Biblia inatuonyesha gisi muko amo ba 5 benye na akili na bengine ba 5 benye habana akili. Tanisamee sauti yangu haikuwake mzuri sana, nikaimba kidogo inakatika, nikaomba kidogo inakatika, so tanizoea vile, mimi najua Mungu atanisaidia. Basi tutaenda kusoma kwenye Biblia Matthieu 25, tunaanza ku verset 1 tutashuka mpaka ku 12. Matthew 25 verse 1 till to 12. Tasoma mkiswahili kwa sababu bandugu yangu ba mingi ndio venye tunaongea nabo Kiswahili. Alafu ufalme wa mbinguni utafananishwa na mabikira 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kukutana na bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbafu na watano wenye akili. Kwa sababu wapumbafu wakati walipotoa taa zao hawakutoa mafuta pamoja nao, lakini wenye akili walitoa mafuta ndani ya vyombo vyao pamoja na taa zao. Basi wakati bwana harusi alipokawia, wao wote wakasinzia na kulala usingizi. Lakini saa 6 ya usiku lilikuwa kelele, tazama bwana harusi, tokeni, tazama bwana harusi, tokeni kukutana naye. Halafu mabikira wale wote wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wale wapumbafu wakawaambia wenye akili, mutupe sisi ya mafuta yenu, kwani taa zetu zinazimika.
Lakini wale wenye akili wakajibu wakisema, sivyo, hayatatosha sisi na nyinyi, lakini kwendeni kwa wenye kuuza mununue kwa ninyi wenyewe. Na wakati walipokwenda kununua, bwana harusi alikuja, nao waliokuwa tayari waliingia pamoja naye kwa harusi, mlango ukafungwa. Halafu mabikira wale wengine wakakuja vilevile wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Lakini akajibu akisema, kweli ninawaambia ninyi, siwajui ninyi. Kweli ninawaambia ninyi, siwajui ninyi. Na ukishuka kwenye trezi ya mwisho nasema, angalieni basi, kwa sababu hamujui siku wala saa. Tunashukuru Mungu. Acha niombe kidogo. Asante Mungu, tunabariki jina lako. Merci Jésus, wewe ni Bwana wa majeshi, Mungu mwenye juu ya yote. Baba, acha hii neno tuipartage kwa kila mmoja ataifata siku yoyote ile ataisikia. Bwana, acha ifanye kazi kwenye maisha yake na apate changement, apate kukumbuka tena kama uko njiani. E Yesu, wewe ni Mungu na unatawala kuwa Mungu. Saidia roho yetu ikusikie wakati unaposema nasi Bwana, na zaidi ya yote Roho Mtakatifu utusaidie tujitengeneze katika maisha ya mwili na roho, ili tuchungie kurudi kwako Yesu. Asante Baba, kwa maana utabariki neno hili, na tangu sasa umeitakasa kwa damu yako Yesu, na itabariki kila mtu wote ambaye ataisikia na atakamata hatua ya kurudi kwako tena. Mjina lako Yesu naomba na kuamini hivi, amen. Tunasikia habari ya ba dix vierge, bale ambao balikuwa beko divided mara mbili. Bamoja banabaita benye akili, ba cinq sages, ba nani, batano benye akili na batano benye habana akili. Biblia inatuonesha namna gani juu ya aba ba dix vierge. Biblia inasema kama bote balikuwa ni bibi harusi, bote balikuwa bibi harusi, balikuwa na chunga kuolewa na ule bwana harusi mwenye balikuwa na chungia. Sasa ikafika wakati banachunga banachunga, bwana harusi alikuwa bado hayakuya. Ti muda inapita, usiku naingia. Na saa usiku iliingia, Biblia inasema wote walilala, bote 10 balilala, bote 10 balilala, hakuna mwenye alibakia macho. Ni ule wa bale ba 5 benye akili na bale bote ba 5 benye beko bapumbafu, bote balilala bakapitiwa, habakujua tena kenye kilikuwa naendelea. Lakini tena ukishuka, Biblia nasema na wakati ilifika midnight, busiku sana, bwana harusi sasa akapenda chomoke, akakuya. Na wakati bwana harusi alifika, kelele zikakuwa mingi, batu wakapiga yowe. We peke unajua gisi harusi na kuwaka mariage, makelele kakuwa ya mingi sana. Sa bale ba dix vierges bakasikia ile makelele, bakasema ah, kunaendeka nini? Bakasema lamuka, lamuka, bwana harusi anakuya, so mujitengeneze. Biblia nasema bakalamuka bote 10. Bila kuendelea, kwanza kichwa kia neno nasema aina mbili ya Wakristo, njo kichwa ya neno ya hii verse tunasoma. Aina mbili, two type ya Bakristo, eh? Catégorie mbili ya Bakristo mukanisa. So aba tano balikuwa, japokuwa balilala, balikuwa na mafuta yabo matala yabo na balikuwa na reserve ya mafuta pembeni yao. Lakini bale bengine tano be banaitiwa bapumbafu, abakuwa tena na mafuta ni mutala wala bakuwa na reserve ya mafuta yeyote pale pembeni yabo, juu wakati bwana harusi atakuya, juu balamuke bende bashangilie, bamukute na basikie furaha ya ule bwana harusi. Wote ni mabikira. Juu ya nini kunakuwa batano bapumbafu na batano benye abana akili na benye beko na akili, batano benye abana akili na batano benye beko na akili? Juu ya nini nakuwa Biblia nabaita bote ni babibi harusi? Bote balikuwa na mchunga bwana harusi.
Na benye akili na benye bana akili. Balikuwa najua kama bwana harusi atakuja. Balikuwa informe kama bwana harusi eko munjia. Balijua na siku atakuya, ndio maana balikuwa najiprepare. Lakini Yesu wetu hatujue. Biblia inasema atakuja kama mwizi. Na njo gisi iliishia kule chini. Ijapokuwa bale badisi balikuwa najua gisi Yesu atakuya, ule bwana harusi. Biblia inasema bote balikuwa banajitengeneza, banajipamba, banajitayarisha. Kitu ilibakosa mafuta, bale batano. Mafuta ilibakosa. Balijitengeneza kila kitu, balikuwa tayari, balijua habari ya bwana harusi, lakini balikosa mafuta ndani mwabo. Na nini ilitokea? Biblia inatuonesha wazi kwamba bibi harusi bale batano mafuta saa iliisha, balikuwa oblige kulomba benzao. Aina mbili ya Wakristu mkanisa. Tuko na two type ya Bakristu. Na hii habari ambayo Yesu alikuwa anaongea, hakuongea kwa bapagani benye abajue. Aliongea kwa bale benye banajitapa, banabebaka ile marulo yabo ile ya wakati ya Israel. Ile marulo yabo ya maneno ya Mungu banaibebaka, banaendaka banasoma kama vile tuwe na mie gisi na sie tunabebaka hii Biblia yetu. Na hii habari ya babikira 10 leo inatuonesha namna gani ya Bakristo benye beko mkanisa. Kuko Bakristo benyewe banaenda mkanisa kufatana tu na gisi balisikia habari kama Yesu njo Bwana na Mwokozi. Na kuko bengine benye banenda kweli ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao na banamwachia ule Yesu abaongoze ndani ya maisha yao. Na ndio maana niliongea kama kuko two type ya Bakristo. Na hii parabole haikuwa juu ya bapagani, ilikuwa juu ya Bakristo benye banaamini Yesu, benyewe banajua, na ndio niko naongelea leo. Banajua kama mwisho wa dunia huko, banajua kama Yesu atarudia, lakini mule ndani yao muko two type. Juu ya nini muko tu aya aina mbili ya Bakristo? Eske Yesu anagawanika? Yesu agawanike. Inakuwa ni problemu ya mwanadamu ye mwenyewe jinsi anamkamata Yesu. Kwa sababu haitoshi kukuwa naitwa Mkristo na ufanye vile vitu vyenyewe vinasababishwa ya kuwa Mkristo. Yesu ye mwenyewe anasema ikiwa utaniamini uyashike maneno yangu. Bale ba bibi harusi 5 balikuwa kama bengine bote, banajua bwana harusi atakuya, lakini balikuwa na difference na bale bengine 5. Juu ya nini? Bo balijitayarisha gisi bwana harusi alikuwa anapenda bajitayarishe. Njo ile baba mama mwenyewe utanifata kui nini hii preaching kidogo, angalia uko Mkristo wa namna gani. Uko Mkristo wa kushanje shanje mu ma circonstance. Uko Mkristo wa leo kama hoja mtu hayakuchokoza weye abayakuona gisi unasirikaka. Kama mtu hayapata probleme abayajua reaction yako. Uko le Mkristo mwenyewe saa vitu vyote viko sawa, njoo uko Mkristo, lakini saa mambo yanabadilika unashange. Uko ndani ya probleme unapenda kwa saa mie kwanza Bukristo nabuacha pale, mimi na mimi kwanza nijitetee. Uko Mkristo wa namna gani? Kwa sababu Biblia inasema ukasoma kwenye Jean, maombi ya Yesu. Maombi ya Yesu ya mwisho sali maliza kazi, eko naomba kwa Baba, anasema Baba, bale benye ulinipatia njoo hapa, njoo sie ba Kristo, bale bebe balimuamini na kuokoka. Akaomba kabaombea akasema, Baba, ninabaleta kwako, sikupoteza mtu isipokuwa tu ule Judas mwenyewe alichagua njia yake, lakini bengine bote aba mimi nakupresente Baba, ulibaleta kwangu na mimi nabachunga beko hivi salama. So ninawaombea ubalinde ndani ya dunia. Sikwambie Baba ubatoshe mdunia, lakini ubachunge. Njoo maombi Yesu alifanya. Tena kaongeza akasema, alikuwa naomba kwa bale mitume alikuwa nabo ba disciple, me akaongeza tena akasema na bale beba taamini kupitia evanjili ya aba benyewe niko nabo hapa, na bo ubalinde. Maombi ya Yesu alifanyaka ndugu zangu. Kwa sababu ya nini? Alijua mdunia muko maproblem. Alijua mudunia muko shida. Ye peke alipata shida. Hata ukasikia masemeki alikuwa anawaambia wale ba mama njia ya msalaba na bambia kwenye bananitendea mi muti mubichi i modele mwe ba miti mkavu batamitendea je? Mujililie mwe na batoto yenu. Njo ma nini yenyewe Yesu alikuwa naomba, kwa sababu alijua dunia Ikuamo shida, dunia iko fasi ya raha. Hata tutumike tufanye nini, Bwana wetu Yesu Kristo atarudia siku moja. Na hawa na njoo alama ya kutonesha kwamba siku Yesu atarudia hakuna mtu mwenyewe atajua. Na njoo maana ileta hii mfano ya ba 5 vierge benye beko na akili na ba 5 benye beko bapumbafu. Lakini bote balijuaka kama Yesu atarudia. Bote balijuaka kama kuko mwisho wa dunia. Ni vile Bakristo ba mingi banajua kama Yesu atarudia, lakini abaishi gisi Yesu anahitaji baishi kwa kumsubiria. Abana kitu ndani mwao. Bamejua kweli Yesu atarudia, banabeba kama Biblia, banaenda na ubiri pia, lakini unakuta matendo haiyafanana gisi Yesu anataka ikue. Utofauti kati ya bale ba 5 na aba bengine ba 5 ilikuwa ni namuna ya kujitayarisha juu ya ile kuchungia ule bibi harusi, ndio ilikuwa difference. Ijapokuwa bote walikuwa nenda mkanisa, banduku, hata kama tunachangia sote kanisa, leo utakuta mkanisa muko kila aina ya batu. Muko basharati, muko balevi, muko nini, lakini haikuambie wewe mweko nachunga bibi harusi kama uishi kama ule. Ndio mtenda mwe bote mkanisa moya, lakini weye kesha. Biblia inasema mukeshe kwa sababu amjue siku atakuja. Bale batano balichelewa, balibakia kwa sababu habakutayarisha, balikuwa physiquement lakini roho yabo haikuwa connecte na ule bibi harusi. Habakujua condition gani libapasha juu bapashe kumuchunga bibi harusi, bwana harusi. Habakujua nini njo na bafa, habakujua bagage gani banapasha kuwa na, balikuwa tu lele lele. Banajua habari ndugu yangu. Ni ba mingi Bakristo banajua habari ya kurudi kwa Yesu, lakini abayakamata decision mpaka sasa ya kutembea gisi Yesu anataka. Ni Bakristo mingi benyewe banajua kama Yesu maevenema inakuwa natokea hiki na hiki kinakuwa nakuwa mwisho wa dunia, lakini hayakamata decision ya kushanje. Kama ingali kutukanana ngana tukanana, kama ingali bongo ngali nasema bongo, kama kuchonganisha ngali nachonganishana, kuchonganisha kuleta vita huku na huku, anaongea huku anaongea huku, anachonganisha vichwa vya watu na anaendaka mkanisa kila siku. Oh, mimi naombaka najua omba. Eske uko na chunga Bwana Yesu sa vile nastahili wewe uchunge? Papa, mama, ma sœur, mon frère, kaka na dada, my sister, my brother, are you waiting the Lord Jesus? Gisi nastahili kumuwait. Au ko muhistoire tu ya kujua kama atakuya, eske atenda na weye? Bale basenki balikuwa na reserve ndani ya mafuta ya taya, balikuwa na reserve. Bale bengine na mutala mkuwa, ijapokuwa balikuwa munyumba mwana, bale bengine beko wise. Usijiconfuse, usijiconfondre. Hata kama munaingiaka kanisa moya, angalia, fata Biblia. Bale batano neno ilikuwa ndani mwao, bale baba wise, bale benye akili, balikuwa na fa practice ya neno. Habakuwa na ishiishi tu. Sio kusema kama unaingia mkanisa na mtu mwenyewe hajali, mtu mwenyewe haende sawa na mapenzi ya Mungu, njoo na wewe ujivuruge. Mupe macho, lakini wewe angalia Biblia inasema nini. Basenki balikuwa bapumbafu na basenki balikuwa na akili, me bote walikuwa nachunga bwana harusi. Si bote tuko mu makwaya, tuko mu makorale, tuko mu ma intercession, tuko mu ma prédication. Kama hivi mimi leo niko na ubiri, eske na mie niko na ubiri na mimi naangalia maisha yangu au na ubiri wengine tu juba nisikie, juba nione? Eske maisha yangu naichunguzaka, naangalia wapi nilikosa? Njo gisi bale batano balikuwa na veiller, balikuwa na kesha kuangalia what is wrong and what is good. Habakuwa natembea tu gisi bengine banatembea, japokuwa tutavala si bote, tutashereke, tutaenda kumafete, kumapati, me unajua kitu gani iko ndani yako. Yesu angalia apparence. Yesu wetu anaangalia roho. Anasema anaangalia mawazo ya roho. Avant uanze kudécider, avant ufanye action, yana konte byenye biko moro yako. Mbele ya macho ya watu unaonekana koko mupole. Eske kweli woko mupole? Mbele ya macho ya watu unaonekana koko mwema, unachekaka kweli, unachekaka. Mbele ya macho ya watu unaonekanaka weye uko wa mzuri. Eske ndani yako kweli njo vile uko? Hii njo unaweza kufanya apparence ya kwenda kwenda mu makanisa, beba Biblia kama hii yangu hapa. Eske uko Mkristo kweli? Unatembea selon vile Biblia inasema, unafanya vile Biblia, au uko wa kuchonganisha huku kurudisha huku?
Kupita huko unaongea huko na bebe unapitisha huko, unagonganisha batu bichwa na unaonekana kama haiko wewe mwenyewe uligonganisha bichwa na unajipatia we sheria. Eske ungali na kesha? Biblia nasema bote 10 balilala bakapitiwa na bale wenye akili walipitiwa, lakini haleluya, tunaweza kulala si bote gisi tunalalaka busiku. Biblia nasema tujue saa, ndugu yangu, tunaweza kulala busiku si bote. Oh, Yesu akukuya, tunaenda mubitandete tunalala. Haleluya. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa mubale ba 5 benye akili, habakulala kama bale bengine, habakulala kama bale bengine, balikesha, balilala kwa mwili, lakini roho yao ilikuwa connecte na Saint Esprit. Roho yao ilikuwa available, roho yao ilimsikiliza Roho wa Mungu, roho yao ilimchunga Yesu. Oh Jésus, oh Seigneur, haiko kumchunga Yesu kuya kila siku Sunday mkanisa mama, haiko kuvala kwenda Sunday mkanisa papa. Oh Yesu, Jehova wangu tusaidie. Haiko ile leo makanisa inakuwa kuya kuonesha gisi tulivala. Leo inakuwa competition mingi najua. Oh Jésus, leo inakuwa mambo mingi. Yesu anaangalia anasema, Mkristo eko wapi? Nani mwenye eko nanichunga? Eko natutafuta natuliza, muko wapi? Tunalala kanisa la muka mama. Toka mwile distraction, enda kufete ujijue uko nani. Fanya byote ujue uko nani, kesha juu ya roho yako. Bote balilala, bote badisi, me basenki abakulala kawaida. Mwili njo alipumzika, me Saint Esprit alikuwa ndani mwao, mafuta alikuwa ndani mwao. Bale balipungukiwa mafuta, bale balikuwa na mchunga tu bibi harusi, bwana harusi kimwili, physically, banajua kama atakuya. Oh, la we deplore. Banajua kama atakuya. Balikuwa najua tu, balijua, lakini habakuwa ready, habakujitayarisha, habakutangarisha mioyo yao. Balikuwa nenda mu machambre de prière, balikuwa na jeûne, balikuwa nafanya ma jeûne de prière, balikuwa nafunga mafungo ya kuomba, balikuwa naimba mu makorale. Bale basenki bengine be balibakia, nabo balikuwa mu magroupe, nabo balikuwa mu magroupe ya bapasteur, nabo balikuwa nabo mu nani, mu ministère mbalimbali, nabo balikuwa na makanisa. Kama vile leo makanisa na yala mdunia, kama vile leo bainjilisti bana yala mdunia, kama vile leo ba chantre njo siseme, kila mtu anakuwa anakimbiliaka ni kukuimba. Oh, niko nafanya albumu, hajali maisha kujitakasa. Oh, niko natosha mwimbo, hangaike kwa sababu anategemea sauti yake. Dada badirika leo, kaka badirika leo, mama badirika leo, we mwenyewe uko natumika kazi ya Mungu, haujikontrole, haukontrole wapi ulikosa, wapi ulishindwa. Unaimba tu juko na sauti ya mzuri, unaweza lala mubuzinifu, unalamuka amo, unaweza tukanana, unaweza chonganisha batu mufamie, unaweza sema bongo, unalamuka juko na sauti mzuri, unaanza tuimbia kwa sababu utaona alama yoyote. Unaona tu batu watanitapa sauri, haujikontrole yake. Aba batano balibakia na balijua bibi bwana harusi atakuya, balibakia batano, balijua information yote, balijua kama vile na mimi tuko najua leo kama corona ni maalama yote Biblia lisemaka. Eske uko najitayarisha, uko na veiller juu ya roho yako? Bote balilala, bote 10, mais 5 abakulala kawaida. Bo balikuwa na reserve ya mafuta na balikuwa na mafuta mutaa. Mafuta ni Saint Esprit, ni Roho Mtakatifu ndani yako, ni neno la Mungu. Mama, eske huduma unafanyaka, kazi unafanyaka ya kuimba, ya kuomba, ya kufanya nini, unakuwaka nasoma parole de Dieu, hautapata okovu kunjia ingine kama isipokuwa neno ya Mungu. Hautapata ushindi isipokuwa kusoma neno ya Mungu. Kujiandaa haiko tu kujua, kukuwa informe. Unapasha kuwa ndani ya action ya kujitengeneza. Kuwa ndani ya action, kuwa ndani ya action ni kusema nini? Ni kukuwa na veiller, kuangalia nini iko mbaya, kwa sababu Biblia inasema hatujue siku wala saa. Atakuya kama mwizi. Mwizi hakulakake asema takia kukuiba leo. Anakuyaka tu anakushitula. Njoo hivi magharibi ya leo Yesu anakuita. We mwenyewe uko nafanya kazi ya Mungu na mabitendo yako ifanane. Huko hata mu ministere mbalimbali huko unaitwa pasteur. Me bakikuangalia bakikutia bu pasteur hapa na banakutia beo unafanyaka, haufanane kitu. Chuki, bwivu iko ndani yako. Wewe upendake mwingine afanye hivi, unavimba, unamsirikia bila kukukosea. Kusema maneno yenyewe mwingine akusema.
Kuzarau wengine, bwivu, chuki, hautenda. Hata kuna nafasi sambla ya kuimba, hata kuna nafasi sambla ya kuomba, kuhubiri, hautenda. Haiko yenyewe iko inaonekana nje, njo yenyewe Mungu iko nayo besoin, ni ile ya ndani njo yenyewe Mungu iko nayo besoin. Nje onekana mwema gisi unataka, lakini jua Yesu anatujua gisi tuko ndani. Yesu anatujua vile tunakuwa na waza mbele hatuya react, mbele hatuyaonesha ya nje, anajua kama mawazo yetu. Na mchana wa leo na kuomba magharibi ya leo, please kesha. Kesha maneno ya Mungu. Washa tala yako na kujitakasa ndani ya damu ya Yesu. Usibakilie kukuwa tu unapata information kama Yesu anakuwa karibu, wala kufanyafanya bitu juu ya kuonekana bengine njo baonekane, bengine bakuone, lakini fanya kwa kujitayarisha. Enda mukazi, kule kukazi uko naenda, usikuwe sa mtu mwingine yeyote, usikuwe sa mtu mwingine dada. Yesu anaweza kurudia na kukuta mukazi. Wewe uko mule mukazi, uko natukanana na bafanyakazi benzako, uko natukanana na batu bengine, uko na makonflit. Mukanisa una makonflit, lakini kuma workplace yetu eske tunakuwa naishi je? Oh, mimi simpendaki mimi namchukia kawe. Wewe Mkristo, haiko kusema Mkristo wako ni bale tu benye unajiona nabo. Tungae fasi yote kwenye tuko. Tungae fasi yote. Biblia inasema batutafute na maneno, batusemee bongo, lakini tusiwe ndani ya ile maneno banatusemea. Pale utajisifu, bakudanganyia mabongo yote ulifanya ulisema, lakini ndani yako jua hii ni vita ya shetani, sitaogopa na kitu. Mi ndani yangu sikufanya kile kile banaongea. Njoo Mkristo wa kweli. Na kama ulikifanya, omba msamaha, omba huruma, kwa sababu utabakia kama bale basenki benye bana akili. Balibakia ijapokuwa balikuwa informe kama Yesu yuko narudi, me abakuwa natenda sawa vile Yesu alipenda. Habakutembea selon neno yake. Habakutembea selon neno yake. Kisi anasema mu Jean 14, anasema ikiwa utanipenda utashika maneno yangu, utaweka maneno yangu ndani mwako, mimi na Baba tutafanya makao ndani mwako. Baba yake wa mbinguni anasema kama unampenda Yesu, weka maneno. Sasa unaweka maneno hii ya Biblia, hautachukia ndugu yako, hautachonganisha mtu, hautasema bongo, hautakuwa na bunafiki, hautakuwa wa kuonekana apparence yako inaonekana huko mtu mwema, kumbi we ndani huko mtu mubaya. Leo mu makanisa tuko hata na balozi na bachawi banaingia na bamwizi na bamalaya. Kwa sababu ya nini? Biblia inasema acha ile mamagugu na ngano bote bakomale. Siku yenyewe yeye peke wa kuvuna atakuya, ataitenganisha. Ataitenganisha. Ma ile manini itakuwa yake fasi na nyingine itakuwa yake fasi. Hakutakuwa mchanganyiko ile siku. Utaonekana wazi na matendo yako. Dunia yote itakujua kama wewe ulikuwa kama Mkristo mongo. Ulikuwa Mkristo mwenyewe hajitengeneze. Ulikuwa farceur aventurier. Ulikuwa mama mubaya, mama mwenyewe na matendo ya giza. Ijapokuwa ulikuwa naimba, ulikuwa nahubiri, ulikuwa naomba, ulikuwa nasema kwa lugha, unatabiri. Ulikuwa mama mwenyewe hauna mama wa upendo, mama wa machonganishi. Biblia inasema ile siku bote batakuwa wazi, hakuna mwenye atafichika tena, kwa sababu matendo yetu itaonekana gisi tulivyo. Ufanye nini kwa sababu uwe kama bale batano? Unaweza jiuliza, mie nifanye nini sasa juu niwe sawa bale batano? Kyawe kufanya ni kuwa tayari kukesha juu ya maaction yako, kukesha juu ya masemi yako, kukesha juu ya vile uko naishi kukazi, mu mariage yako, au kubandugu yako, kubatoto yako, kubarafiki, kubajirani, kumambo yote. Kesha, veye juu ya maisha yako ya mwili na ya roho. Hata mambo itainuka, usiwe ndani ya ile mambo. Usiwe ndani ya ile mambo. Kesha, chunguza matendo yako kila muda, kila wakati. Ni kama vile mfano hiyo ya babibi harusi hapa. Unaweza kukesha kwa aina ya kuangalia, kama vile mfano unaweza kuleta mfano ya mtu mwenye kuna safiri, mtu mwenye kuvoyager. Mtu mwenye kuvoyager, surtout kama kuna voyager fasi yenyewe ujue, haulalake ile siku. Utafunga bitu busiku yote, utalaka batu, sama batu watakia kunyumba, beko na kulaka, mutakesha. Kama safari itakuwa ni ya 6h, Hautaona tena kisha kuonana nabo. Batu batakia pale kwako kunyumba, munakesha, wewe uko nafunga kale, uko nafunga kale, uko nalaga mtu, bwana, hapo utakuwa nafanya hivi, hapo utakuwa nafanya hivi, busiku yote itakuishia. Hata kama utenda kulala kama bale ba dix vierge gisi balienda kulala. Hautakuwa na amani ya kulala, sio utalala ya kupitiwa, surtout kama gari njo itakuya kukubeba kumulango. Utakuwa saa yote masikio iko nasikiliza, Samuel gari shakuya, Samuel bisi shakuya, Samuel nini shakuya, utakuwa uko nasikiliza. Na zaidi hapo ticket nyo likata, haleluya, hautaiacha mbali. Ticket italala pale kwenye wewe utalala, maana inaweza lala ku bedside, inaweza kulala pale pembeni yako, manguo inaweza ilalisha pembeni, mais ticket yako ile kulipa kwa ile bisi hautaiacha mbali, utakuwa nayo ndani yako, utaiprotéger pale pembeni juu njo kitu ya kwanza utanyangula. Kama hata valizi tabakie, utakuwa na ile ticket. Ticket ni nini? Saint Esprit. Saint Esprit. Hautamuona Yesu, hautasikia makelele ya trompette kama hauna Saint Esprit mroho yako. Hata ufanye je, na Saint Esprit haikalake mzambi. Unaweza omba, unaweza hubiri na wewe unaweza jua maneno ya Mungu. Kama Saint Esprit, Roho Mtakatifu haiko ndani yako, hautasikia ile makelele ya kuya kwa Yesu. Hautasikia papa, hautasikia mama, juu Saint Esprit haiko ndani mwako. Njo ticket ya kukupatia accès ya we kwenda kumkuta Yesu kule kuhewa. Saint Esprit njo ticket. Ni bale tu benye beko na Saint Esprit njo be batasikiaka ile makelele hata kama tulikuwa mkulala. Na njo maana huyu msafiri sana lala anaweka ticket karibu. Juu ile njo itampatia kibali ya kuingia mwile kama ni train au bus au motokare. Mama, tafuta Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye ikalake muzambi. Papa, tafuta Saint Esprit. Hautaenda na Yesu kama Saint Esprit haongoze maisha yako. Kama neno ya Mungu haikale ndani mwako, Saint Esprit atakuwa ndani mwako. Senyewe unakuwa unajicontrôler matabia yako. Senyewe hautukanishe neno la Mungu. Batu wanakushota bila, yeye huyu bibi anafanyaka bifananaki kabisa na Mkristo. We kama ungali unatukanisha neno ya Mungu hautaenda. Hautaenda mamangu, hautaenda papa, hautaenda kaka, hautaenda dada. Nafasi yenye kuko Saint Esprit, kuko control. Kuna kwaka kujicontrôler, kuangalia uko natenda nini. Kwenye kuko Saint Esprit kuna kwaka kujizuia. Kuko sengine unaonelewa na uko na raison. Me unaacha, unavumilia, unasema namwachia Yesu. Yesu atanitetea. Kuwa naweza kuachia biengine unamwachia Yesu mama. Papa, kuwa naachia biengine Yesu akupigania, pana kujitetea sana. Demo anajitetea, demo anaonekana mubasiri tu kama uko chini ya vita vya ulimwengu wa giza. Juu kuko mambo mengine yanatokea kwa maisha. Vita yetu haiko ya mwili. Biblia inasema vita yetu haiko ya mwili, vita yetu ni ya roho. Samwa shetani anakuindaka, anatumia vitu vingine kwa kuzuru. Shetani hata kuya gisiko, atapitia kumutu juu ya kujaribu wewe kwazike utoke mapenzi ya Mungu. Angalia benye banakuzunguluka ni batu ya modele gani? Munongeaka nini? Munasemaka nini? Munapataka muda je ya kuwa na teta bengine? Kubaongelea mubaya kila siku, kubachonganisha kila siku, kusema bongo kila siku, kutafuta maneno ya kuharibu roho ya bengine. Shetani ndio anapitia bale batu mama. Usikate tamaa, kaza mwendo. Dunia inafika mwisho. Yesu yuko mlangoni anataka kurudia. Usikuwe bibi harusi ile mjinga, uwe bibi harusi mwenye na akili. Jia nini huko unajua kujiprotéger? Sasa kitu kinakwenda mlango wa shetani huu. Sitaitika niguse. Unabiacha binaenda. Ya lazima tu uangalie kama na wewe ulipata pare ya mubaya mule. Kama kupata pare ya mubaya, kuwa free. Kuwa free muro, sikia furaha, mtumikie Mungu na furaha. Mtumikie Mungu na furaha. Usiwe tu na pare mule ndani. Jiangalie mama, Yesu iko nakuja. Ba dix vierge bote balijua kama bwana harusi iko nakuya. Me balijiandaa tofauti. Uko mu groupe gani? Ya bale ba 5 benye akili, na usijipe raison. Matendo yako unafanyaka njo itakupatia raison. Kisi unakuwaka nafanya mambo muro ma decision ndani ya nyumba yako na bwana yako, mnakuwa naishi je? Ndani ya nyumba na bibi yako mnakuwa naishi je? Bile vile unakuwa na akti batoto, kama uko na batoto ya bwana, uko na batoto ba bibi munyumba, wewe mwe kunisikiliza Mkristo, unabatraiter je?
Unabatraite je batoto ya bwana au batoto ya bibi au batoto ya ndugu beko naishi nabo, unabatraite je? Na we kila siku asubuhi Biblia kwa mikono. Mimi niko Mkristo na surtout kulikuwa YouTube, Facebook, si bote tuko bahubiri leo. Eske matendo yako bale beba nakujua iko sawa na ile uko na ubiri? Na kama banakusemea neno, Biblia inasema tusiwe ndani ya hayo. Kusemewa haitakosekana, lakini tusiwe ndani ya hayo. Kesha. Na njoo neno hili nimekuletea mchana wa leo, kesha. Kesha kwa njia mzuri. Bale basenki balilala, lakini mafuta ilikuwa ndani, ile reserve ya mafuta. Saint Esprit alikuwa muro. Wakati ilikuya kelele, baliamka na balikuwa tayari. Anasema nitakuja kama mwizi, sita milaka, na atakuya kama mwizi. Utajikuta huko mu distraction ya magomvi, ya kiburi, ya kujinua, ya kujipenda.